Maisha bwana, haya maisha afadhali uishi tu unavyojua wewe. Kote giza duniani hapa, kote giza, kote giza totoro. Kaka mkubwa, sema kaka.
Kweli mdogo wangu Kiuda. Sana mdogo wangu Kiuda, inakuwaje?
Baba, ili dunia limetunyea, limetunyea kabisa.
Ah, kweli mdogo wangu dunia limetunyea ili mdogo wangu.
Hatuna kwa kukimbilia.
Ah, utakimbilia wapi mdogo wangu, bora kujidunga tu.
Baba, hebu nigei kanyunga kidogo kamkubwa.
Ah, kweli mdogo wangu nitokea kwa pusha hapa.
Bana, silinji yenyewe hii.
Mdogo wangu.
Hii silinji yenyewe nimeungaunga, sijanunua baba.
Ah, sinajua maisha yenyewe haya mdogo wangu, bora ni
Shilingi 200 ya sigara nimekosa.
Ani mdogo wangu maisha haya.
Nimekosa, nigei unga wa bange kidogo.
Chukua kanyunga mdogo wangu mdogo ndo.
Ya nani? Cha Arusha?
Ah, wapi mdogo wangu hichi mdogo wangu cha tauni mdogo wangu hapa hapa mdogo wangu cha Arusha bado hakijafika hii mdogo wangu.
Arusha hii. Wale bwana wale wanauza nyunga tu.
Nyunga tu mdogo wangu, ndio mama mwenyewe nimesema tu kabisa maisha haya bora tu kumbwela tu maisha mengine yako wapi haya.
Feki. Bwana da, maana mchungaji mwenyewe ndo kama unavyoona.
Wangu yani baba yetu pale mdogo wangu ameshamtupa jela huko.
Yaani da, kwa kweli hatuna makimbilio.
Sasa utakimbilia wapi mdogo wangu baba ndio hivyo baba, ni shina yote ameshaichimba, yani shina yote baba.
Hatuna makimbilio. Yani tusharibikiwa.
Ila serikali ndo haya mdogo wangu, hii serikali mdogo wangu ilikuwa ndio inataka.
Tusharibikiwa, maisha ndo haya. Tulielekea kuzuri, lakini jangwa lenyewe ndo hili.
Hii serikali mdogo wangu ilikuwa ndio inataka tu maisha kama haya tu, jangwa kali.
Kote janga. Kote janga, kote janga.
Hey, kina kaka, kipi kilichowasibu?
Ndo salamu hizo zimejia dadangu, vipi?
Habari ya saizi?
Kwani umeona nini? Mbona tuletea jau?
Salama vipi wewe?
Mbona kama nyie mlikuwa mmeokoka, kwa naona mnaopita njiani mnahubiri.
Kuokoka maana yake nini? Kuokoka ndo nini?
Hao ndio wenyewe kwa wametumwa.
Au umetumwa na Ibilisi?
Vipi wewe umetumwa?
Usituletee giza.
Sijatumwa, tutaka tufuate kwenu nyie matendo yenu. Sasa tunaona tena mnavuta bangi, mnatufundisha nini wakati mara kwanza mlikuwa mnapita mnahubiri?
Ah, wewe tendo gani sasa?
Matendo gani wakati nyie ndo serikali wenyewe?
Nyinyi si ndio serikali nyinyi mnafanyia hivi.
Nyie si ndo serikali nyie?
Pita tu bwana, nyinyi bwana ndo waongo tu.
Hao wazazi wengine wanatuletea jau wao.
Ah, wakuda ndo wale wale hawa.
Wapi huyu? Ndo wale wale washakunaku.
Yaani kuna wengine hao.
Dunia hii bwana.
Na hii dunia bwana. Serikali yenyewe ndio ilikuwa ndio tunataka tuwe hivi hivi, umeona?
Serikali ndo iliyotaka haya. Wenyewe si ndo wanaouza manyunga haya?
Si ndo hapo. Si tunataka tuwe kama sio kesi kwa ndo tumerudi tumetaka kutoka tuendelee kuaibia, tuendelee kuendelea kuvuta mibangi kama wanavyotaka, sio tatizo.
Si ndo wanaounga? Wanauza wenyewe haya, hivi vitu wanauza wenyewe.
Ah, wewe acha tu mdogo wangu.
Kwa sisi hatuna makimbilio.
Maisha gani haya yenye nataka?
Hatuna makimbilio.
Baba watu wametutoa vizuri, tulikuwa tuone njia, sasa hizi tunarudi kulipotoka. Sasa nani anapenda maisha kama haya?
Baba, wewe mchungaji kiukweli hana hatia, hana hatia.
Ah, fresh tu. Hana hatia mdogo wangu, yaani mdogo wangu amemuonea penyewe hapana maana yoyote.
Hana hatia, hana hatia kabisa, hana hatia.
Umeona moyo akata kabisa tawi kubwa lote mdogo wangu, amekata kabisa tawi lote yani.
Wamekata tawi kabisa, wamekata tawi kabisa.
Kwamba sisi tupoteane na njia. Sima biashara makubwa yaeleweki.
Yote katika yote wameamua wamchukue na mwanae kabisa, wamemaliza.
Ah, mdogo wangu maisha haya.
Yote katika yote ni kwamba kanisa lipoteane. Lakini Mungu anajua, Mungu anajua.
Sasa na najua haki yote iko mbinguni tu mdogo wangu.
Mungu anajua. Tulishaacha haya madude, haya madude yanatuangamiza.
Mdogo wangu muda mrefu mdogo wangu, yani mpaka sasa hizi yani nimeshasahau kabisa, lakini sasa hivi nimerudi kwenye madogo ndo ananipotosha vibaya madude yani.
Haya madude ni yani kiukweli wanatuletea jau.
Ila hii serikali angalie sana, hii serikali inatupoteza yani. Tunajua baba yenyewe ndo msingi kwamba itaturekebisha itaruka hivi, lakini yenyewe ndo inatupoteza mdogo wangu.
Pesa sana. Kwa kweli.
Ah, maisha mdogo wangu tena mpaka lini? Ah, mdogo wangu acha tu mdogo wangu tuendelee kujidunga tu.
Jau.
Huyu pusha naye kaniuzia dogo nyunga, nyunga.
Uzia au sikikilesheni jau mjini hapa.
Hamna chochote yani.
Lakini huyu mchungaji yote katika yote mimi naamini atashinda.
Na atashinda mdogo wangu Mungu mdogo wangu hawezi kumtupa mja wake hata siku moja.
Japokuwa sisi tumerudi huku sio mbaya.
Sio mbaya dogo Mungu tu kote ni kufa mdogo wangu.
Kote ni kufa tu. Kote ni kufa. Aliyosababisha ndo hao serikali.
Awe subiri mdogo wangu kwa Mungu, mdogo wangu kwa Mungu. Mungu mdogo wangu ndo hakimu tosha.
Mungu yu mwema.
Mungu mwema mdogo wangu wewe.
Wenyewe tunalala, tunaamka, tunamuomba Mungu.
Wewe dogo ni swala mdogo wangu.
Haya madude yenyewe kayaumba Mungu, lakini
Hapo lizi la janipa la nini yule boya yule janipa lizi mdogo wangu, lakini kwa Mungu.
yakubaliza. Mimi mwenyewe nkete mwanangu sijatinga kabisa.
Mdogo wangu yani afu sana.
Lakini Mungu amsaidie yule mchungaji yule Mbarikiwa.
Na Mungu atamsaidia tu.
Ametusaidia sana, lakini serikali ndo chanzo cha haya.
Sana. Alafu serikali mdogo wangu ndo hao mdogo wangu yani.
Mimi haya madude nishayaacha kabisa, nishayaacha.
Sasa yani wanataka kitu kimoja nikwambie mdogo wangu. Yaani wanajua kabisa sisi tukielimika serikali ndio itafanya kazi gani. Sisi tukiwa waizi ndio maana kwamba kusema wenyewe waonekana wanafanya kazi kuja kutukamata kama sisi. Sasa sisi wote tukiokoka, sisi wote dogo tukiwa tuko huko kwenye mstari wa Mungu huko dogo, serikali itafanya kazi gani? Haina kazi yoyote ile, ndio maana inabidi Waturudishe tulipotoka kwenye kama hapa sasa. Hapa wakija kutukamata unajua inaonekana mfanya kazi.
Kweli baba.
Umeona, lakini sisi tukienda upande ule kwa Mungu anajua kabisa.
Lakini yule mchungaji anapambana na vitu kama hivi, anasaidia vibaka, majambazi.
Ndio maana katusaidia dogo, ametusaidia. Sasa hiyo ndio amemshamkamata mdogo wangu, tuwakimbilia wapi?
Bora tufe tu kama ndio hivyo, kwa sababu kote ni kufa.
Haki ya Mungu bora kufa tu mdogo.
Tumerudi huku hatujapenda haya maisha. Kwani wazazi wetu wanafurahia si kuvuta haya madude?
Nani anafurahia? Mzazi mwenyewe anafurahia. Sasa hivi venyewe kila mmoja tukipita kila kona watu shangaa ndo wale.
Hii dunia jao.
Walikuwa wanafanya wameokoka ndo wale. Hawajui kama si wenyewe logo leo inatuma kweli kwa mchungaji wetu tukamatiwa hiyo. Kila kesi kubambatikiwa watu.
Kamkubwa. Lakini tutafika tu. Yule mchungaji Mungu amtangulie, japokuwa sisi tumeishia njiani kwa ajili ya hiyo serikali.
Anatafika na na Mungu najua kabisa na Mungu yuko naye.
Na haya madude hatujapenda kuyatumia.
Ila mdogo wangu hatutakuja kumpata baba kama yule.
Lakini Mungu anajua hatuji kumpata baba kama yule.
Kuja kumpata baba kama yule. Kututoa yule.
Serikali ndio iliyosababisha.
Serikali inaturudisha huku nyuma. Basi sio kesi, tutazidi kwenda jela. Sasa tuende kwa waizi tu.
Na haya maunga yenyewe wanasafirisha wenyewe.
Hayo ache.
Maaskofu wanaoita maaskofu ndio wanafikisha midude, ndio biashara hizi.
Ah, ndo biashara hizo. Zani nini ndogo zinakujeje hizi kwa mkondo huo mkondo wenyewe ndio huo kwao.
Na yule mchungaji anapambana na vitu kama hivi, anahakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa.
Mdogo tu mdogo wangu tulisaidika, mdogo wangu bwana, mdogo wangu mimi dogo dogo alinitoa kwenye jango, mdogo wangu sasa kama mwili kangu anaanza kupungua tena dogo, narudi kule kule kwenye nilipotoka yani. Ah, serikali midogo na mahindi kweli.
Miani hapa ndo nausikia mtingo ule ule.
Ah, wala wewe mdogo mimi dogo mimi ndo uliza hajanipa wala nini ule mkuda wewe.
Mtingo yani mpaka bomba limekauka limeisha.
Sio tatizo tu mdogo wangu, lakini kitu
Yani hapa niko sawa, nipo sawa na narudi kubeba tena mizigo pale pale.
ila mimi nataka nitoke dogo, nikitoka dogo front dogo nikiingia dogo kwenda kukaba tu kwenda kuaibia tu watu, maisha ndo hayo, kama jela kwetu tu.
Narudi kubeba. Tufanyeje sasa? Tunarudi.
Narudi tu mdogo wangu, hamna msingi.
Wateule si wateule.
Ah. Sasa nataka tuendelee serikali yenyewe uongo.
Kiuda muda shada mada.
Ah, kada wida mdogo wangu kama kawaida.
Kama kawaida mzee, haina shida.
Fresh sasa mdogo wangu. Acha mimi nikafuatilie Eliza kwanza mdogo wangu.
Yataisha tu haya. Haina shida.
Lakini mdogo wangu Mungu bado yuko na sisi.
Mungu
Mungu dogo amsaidie sana mchungaji. Na sisi bado tunamwombea hata kama bado tumerudi nyuma, bado tunamwombea sana baba yetu.
kweli kweli.
Yaani bado tunamwombea sana baba yetu mdogo wangu. Akirudi tu mdogo wangu tuko, lakini serikali dogo inataka shida yake tu mdogo wangu, yani mpoteze yule mtu yani.
Haina shida.
Yaani nataka impoteze kabisa mdogo wangu, afu dogo tupotee kwenye ramani tusiwe tuna dira kabisa mdogo wangu. Si unajua?
Kweli baba.
Lakini haina shaka, chukua basi fight nini. Mimi fresh mdogo wangu, hata dogo nikafuatilia Eliza yani.
Haina shida mkuu. Pamoja sana. Acha mimi kwanza nitulize ubongo hapa.
Mdogo wangu mimi fresh.
Haina shida kaka.
Poa mdogo wangu.